Mambo ni mangapi? Si ya yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aidha ushuke, Bwana Yesu asifiwe, ama mimi nije. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hakika Mungu alishuka. Kwa sababu gani? Aliona moyo wake ya kwamba ameazimia. Bwana asifiwe sana. Kuna hali zingine katika maisha yetu lazima tuchoke nazo. Tuseme Bwana, nataka nikuone, sitakuacha. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione utofauti kwa watoto wangu, sitakuacha mpaka ufanye kitu. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Elijah, sitakuacha. Haleluya. Mpendwa, kuna vitu si vya kuacha haraka haraka hivi, maana hapo ndiko kuna ushindi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia sitakuacha. Haleluya.
Amina.
Hebu endelea.
Mstari wa 5 imeandikwa hivi: basi wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Yes.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hiyo ndio ilikuwa majibu yake. Najua, nyamazeni. Haleluya. Ninajua, nyamazeni. Kuna kitu ambacho alikuwa anakitarajia katika maisha. Ena mstari wa 7.
Mstari wa 6.
Wa 6.
Mstari wa 6 imeandikwa hivi: Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakaendelea wote wawili. Kuna mahali utafika mpendwa, kunaitwa a place of breakthrough, mahali pa upenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inaweza kuwa uliomba siku ya kwanza, usiache, endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ulitoa siku ya kwanza, usikate tamaa, endelea. Wapendwa, nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine havitafanyika kwa siku moja, endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elisha aliendelea. Hakuchoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanakuja tu maombi siku moja, alafu wanaacha.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu eti hawakuona chochote. Wacha nikuambie, huo ni ujinga wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usio mjinga wa kiroho. Yaani ulianza safari. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nafika katikati unakata tamaa. Elisha alikuwa determined ya kwamba hii kitu lazima niipate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiombe siku moja alafu unaacha. Usiombe siku mbili alafu unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiombe siku tatu alafu unakata tamaa. Endelea. Hebu mguse jirani mwambie endelea.
Endelea jirani.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Bwana asifiwe sana. Usifanye tu mara moja ya pili alafu unaambiwa unaanza kukata tamaa. Hapana, kama haujaipata endelea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akawaambia nyamazeni, ninajua. Endelea.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakamkabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Endelea.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Naipenda hiyo.
Elisha akasema, nakuomba Sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema walipofika Yordani, Bwana asifiwe sana. Elisha akachukua lile vazi lake akalikunja na akapiga maji. Imagine vazi peke yake linagawanya Yordani, watu wanapita tu katikati. Yaani miujiza kwa Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa shida. Upako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatembea na upako wa hali ya juu. Maandiko inasema ya kwamba maji yakagawanyika na wakapita katikati wote wawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na walipovuka ng'ambo, haleluya, Elijah hakumwambia baki hapa tena. Alimgeukia kwa sababu aliona kuamanisha kwake, kwa sababu aliona determination yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, Mungu anaangalia moyo wako, tamanio la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba akamgeukia na akamuuliza. Bwana asifiwe sana.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata hukuniona hulipati.
Bwana Yesu asifiwe. Akaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wataka nikufanyie nini? Hapo ndipo kulikuwa na kizungumkuti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Ai, Elisha alikuwa very smart. Bwana asifiwe sana.
Ikawa walipokuwa wakiendelea,
Tulia tu hapo. Hebu acha turudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema
umeomba neno gumu.
umeomba neno ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Elisha alijua ya kwamba kitu nahitaji ni upako. Alikuwa anatembea na Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ya kwamba kuna kitu ambacho huyu Bwana anachobeba ambacho si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa anahitaji pesa, alikuwa anahitaji kitu ambacho kitabadilisha maisha yake, kitabadilisha generation yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na akapiga mahesabu akasema ya kwamba sihitaji tu upako ulio nao, nahitaji double portion, yaani upako mara dufu. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu alikuwa anasema Elisha aliona Elijah. Bwana asifiwe. Na akaona kuna mahali labda alikuwa ameng'ang'ana.
Amen.
Akasema sitaki ning'ang'ane kama Elijah, nataka maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya Elijah. Haleluya. Nataka maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And do you know what? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa umeomba neno ngumu. Haleluya. Lakini utakaponiona. Hey, jana tulikuwa tunaongea kuhusu grasshopper mentality. Grasshopper mentality. Vitu vidogo vidogo. Mpendwa, ondoka kwa kuomba vitu vidogo vidogo. Mwangalie jirani, mwambie ondoka kwa kuomba vitu vidogo vidogo.
Ondoka kwa kuomba vitu vidogo vidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa grasshopper mentality, roho ya vitu vidogo vidogo. Elisha alipopata nafasi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuomba kitu kidogo. Haleluya. Alimwambia Bwana, hey, double portion. Haleluya. Wapendwa, ufalme huu sio mambo madogo madogo, hapana. Ukipata nafasi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anataka tufanye mambo makubwa. Mambo makubwa ni sehemu yetu. Haleluya. Ninasema mambo makubwa ni sehemu yako wewe ambao ulioko hapa. Mungu hajatuita kwa mambo madogo. Haleluya. Ametuita kwa vitu vikubwa.
Amina.
Unajua watu tunapoongea mambo makubwa sometimes wanasema ni kiburi. Si kiburi. Bwana asifiwe. Ni vile ambavyo tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha akasema nataka Upako maradufu. Maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa umeomba kitu kigumu. Umeomba jambo gumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini akaambiwa hivi, utakaponiona nikiondoka. Sasa hapo ndio kuna ujumbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakaponiona nikiondoka utapokea. La, usiponiona hautapata.
Ulipata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, kuna kitu ningependa kuwafundisha jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha yetu kuna mitihani lazima utapitia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna test ambayo utapewa. Shida si vile vitu naomba, ni ule mtihani utapewa. Kila mtu amenyamaza, nashukuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida si kile utaomba. Shida ni mtihani ambao utapewa. Akaomba akasema nataka double portion. Akapewa mtihani. Akaambiwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona nikiondoka. Hey, kuna watu ambao wanafeli mitihani. Ni kweli wanataka kuinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wanakosa kupita ile mitihani ambayo Mungu anatupa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kuna watu wanasema nataka niwe mhubiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mhubiri mkubwa si shida. Ile mitihani ambayo Mungu atakupa utaipita. Nataka niwe mwimbaji wa kimataifa, ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, unataka uwe mwimbaji wa kimataifa? Kuna mitihani ya kuwa mwimbaji wa kimataifa. Nashukuru mmenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila ngazi ambayo unataka kuenda kuna mtihani wake. Kila hatua ambayo unataka kuenda lazima upewe mtihani. Haleluya.
Amen.
Wewe unakuja katika huduma, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutest kwa vitu vingi. Unapoona nimesimama hapa nikiwa mhubiri, kuna mitihani nilipitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mingine tu ni ya kawaida. Mungu atakwambia ubebe speaker, uipandishe huku juu. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe. Kubeba tu speaker ni mtihani, utakuwa mwaminifu. Mwingine anaanza kulalamika, anarudi.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo unajua hii injili hapa huwa si tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa ni ya kulipa gharama. Ni ya kufanya nini?
Ni ya kulipa gharama.
Hii ni ya kulipa gharama. Usifikirie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu huanza na kushika maiki. Watu huanza na kufagia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu huanzia pale chini na Mungu atakupitishia ili akujaribu. Je, wewe utakuwa mwaminifu? Kuna watu ambao wamekaa miaka bila kuinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu walikosa mtihani wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi huwa naambiaga watu kanisani ya kwamba nimefanya kila kitu pasipokuwa kiongozi wa mama. Hiyo ndio tu peke yake sijawahi fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio imedisqualify kuwa kiongozi wa mama, hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuwa asha, nimekuwa mwalimu wa Sunday school, nimekuwa mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuwa kiongozi wa vijana. Yaani kila department list nimeonja onja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu kila hatua, Bwana Yesu asifiwe, nilijipeana kuwa mwaminifu.
Amen.
Mpendwa, kazi ya Mungu usisukumwe. Haleluya.
Amen.
Unajua kwa nini watu hawabarikiwi?
Amen.
Ni kwa sababu wanasukumwa kufanya mambo ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kusukumwa. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa naambia watu ya kwamba nilibeba betri, sema betri ile ya volts 24. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ya 24 volts, wacha ile ya 12. Ile kubwa namna hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo wakati hakukuwa na mapikipiki. Sasa nilikuwa tunaichaji hapa Makandeni, nikaibeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa na crusade pale Shaga. Unajua Shaga ni wapi?
Yeah.
Wewe unajua Shaga ni wapi?
Tunajua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kutembea kuanzia kule chini mpaka hapa kuna kushinda. Nikabeba betri ya 24 volts. Tunaenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na inastahili ifike on time ili crusade ianze. Wapendwa, usione mtu anatumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anze kumuonea kijicho.
Kabisa.
Haujui ile gharama ambayo amelipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwanza kuinua mtu lazima ampitishie katika mitihani. Na watu wengi leo wamekosa mitihani ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wakati alipotaka kuwainua, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliwaweka tu katika nafasi moja. Wakashindwa. Uliwekwa tu kuwa asha basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hukuanzishia kwa mambo madogo na baadaye atakupeleka kwa mambo makubwa. Hakuachi tu pale chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema it is from one glory to another. Kuanzia utukufu mmoja hadi mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikutie moyo jioni hii ya leo ya kwamba bakia mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So first test ambaye Mungu hutujaribu nayo ama mtihani wa kwanza ni mtihani wa uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Atakujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anapokujaribu mpendwa, haleluya, atakuinua viwango hadi viwango.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuinuka si kazi rahisi. Lazima ujipeane, uwe determined, nataka niinuke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufika viwango vingine lazima uwe determined, nataka nifike viwango vingine. Vitu haviji rahisi rahisi. Siku moja nikawa nasikia ushuhuda wa anaitwa nani? Anastasia Mkabwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliimba wimbo wake wa kwanza unaitwa Mungu ananena nawe Musa, hicho kiatu kivue. Na nikawa nasikia ushuhuda wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anamuomba Mungu akampanulie mipaka, ainue maisha yake yabadilike. Na anasema alikuwa anatamani siku moja atakutana na mwimbaji mmoja ambaye alikuwa amepenya sana wakati anaitwa Rose Muhando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasikia siku moja Rose Muhando anakuja Kenya. Akasema this is my time. This is my moment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima nipokee kitu kwa huyu mama ambaye anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wanabarikiwa. Anasema ya kwamba akasikia wachungaji wameungana katika makanisa na wanataka kumleta Rose Muhando. Na alipoambiwa hivyo akaanza kujitayarisha. Bwana asifiwe sana. Anasema kanisa lao lilikuwa ni kanisa ndogo sana, halikuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pia mchungaji wake alikuwa among those ambao alikuwa anatayarisha huo mkutano wa Rose Muhando kuja. Siku ya ilipofika ya mkutano ya Rose kuja, anasema siku ya kwanza, Bwana asifiwe sana, watu ambao walialikwa kwa stage kuimba ni wale ambao walikuwa na uniform.
Amen.
Kwaya ambazo ilikuwa na uniform. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wao kwa sababu walikuwa ni watu wa chini, wakakosa kualikwa siku ya kwanza.
Anastasia akasema, nataka nipatane na huyu mama. Bwana asifiwe sana. Akarudi akatafuta mbinu ya kuboresha ile kwaya yao ili ipate nafasi ipande kwa stage. Akaenda kwa kanisa moja ambalo lilikuwa linaonekana limesonga, akawaambia, tafadhali naomba mtupe uniform yenu ili tuitumie kwa crusade. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakawa anakataa, lakini akawaambia, mimi hata kama ni kuwalipa nitawalipa, na hakuwa hata na ndururu, lakini alikuwa na imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwishowe wakakubali na akapatiwa uniform. Siku ya pili wakatokezea pale wakiwa wamevaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wasipewe nafasi? Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji wao hakujua zile uniform zimetoka wapi. Alipowaona akaanza kujisifu, akasema hili ni kwa yangu. Kumbe watu hupenda kujiunganisha na vitu vizuri.
Eh.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanapenda kujiunganisha na vitu vizuri. Anasema ya kwamba ile siku, haleluya, wakakaribishwa kwa stage. Wakaanza kuimba. Waliimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakafurahia. And let me tell you kile ambacho kilifanyika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa wapendwa waliitwa wakati, yani ni kwaya ya mwisho ambayo ilikuwa sasa iimbe, alafu Rose Muhando anakaribishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wakaimba na walipomaliza Rose Muhando akawa amekaribishwa hapana. So wakati Rose Muhando, wakati Anastasia anashuka, Bwana asifiwe, ni kama hapa hivi.
Amen.
Wakati Anastasia anashuka na Rose Muhando anapanda. Bwana asifiwe. So wakakutana kwa madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kabla ya Anastasia kushuka, akamshika mkono. Rose Muhando akamshika mkono. Akamwambia, Mungu ameniambia, Bwana asifiwe sana, nikusaidie katika huduma ya uimbaji upande juu.
Amen. Amen. Hey, hey.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani hapo ndipo kulikuwa na connection. Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anastasia akasema, moyo wangu Bwana amejibu maombi yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa nataka uje Tanzania.
Why?
Haleluya.
Amen.
To make the story short, kukafika wakati Anastasia akaenda Tanzania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Alipofika pale hakuenda kuimba. Unajua alifanya nini? Bwana asifiwe sana. Akawa kama maid wa nani? Wa Rose Muhando. Anamfulia nguo, anamfagilia nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, anointing is expensive.
Anointing is expensive.
Akawa pale anangojea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitunga nyimbo ambazo hazikuwa zina hit. Bwana asifiwe.
Amen.
But siku moja akachukua wimbo na akaimba, Mungu ananena na wewe Musa, hiyo kiatu ivue. Alipokuwa ameketi anaimba, Bwana asifiwe, Rose Muhando akaisikia na akamwambia, this is the time, tunaenda kufanya collab na wewe, na kuanzia leo maisha yako yanabadilika.
Amen.
Okarabasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na imagine aliimba huo wimbo mmoja, Bwana Yesu asifiwe, ukamfungulia milango kote, watu wakawa wanaimba, Mungu amenena na wewe Musa, kiatu kifanye nini?
Amen. Ivue.
Kivue. Hata wewe uliimba sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ilichukua mitihani ya mtu kufika pale. Mpendwa, haleluya. Unapoona mtu Mungu anamtumia, usichukule ni rahisi. Kuna mtihani.
Amina.
Haleluya. Kuna mtihani Mungu atakupitishia.
Amen.
Kuna mtihani wa uaminifu. Mungu anaangalia uaminifu wako. Je, unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapofanya kazi ya Mungu ifanye kwa moyo wako wote, maana Mungu anaangalia moyo wako. Si kama unanisikia? Mungu anaangalia moyo wako. Unaweza kuwa watu hawakujui, lakini kuna siku Mungu atafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akianza kuprove uaminifu wako kwake. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, anaweza kukutoa kichochoroni wakati mahali ambapo watu hawakujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza kukujulisha watu ama anaweza kukufanya ujulikane hata ukiwa hapa Mwanyumba.
Amina.
Watu waanze kutafuta hiyo Mwanyumba iko wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nchi gani inaitwa Mwanyumba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiamua kukutambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye hatakuwa na kizuizi mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu.
Amen.
Mungu hajalishi na location uko nayo ama mahali unatoka, hapana. Lakini wewe ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Test of faithfulness, uaminifu. Kuna watu hawana uaminifu ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaambiwa na Mungu fanya hivi, lakini anakosa kuwa mwaminifu. Sasa ndio kila siku nakuta kwamba mtu anabakia grade 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Mungu akujaribu. Je, wewe ni mwaminifu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu amechoka na watu kuwekelewa mikono ambao hawatabadilika.
Kabisa. Oh.
Unawekelewa mikono from January to December. Eti pokea pokea na hupokei. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
January pokea.
Haya.
February pokea. March pokea.
Pokea kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pokea yote.
Unapokea lakini haupokei. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikuambie, Mungu akiamua kukubariki anakubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida ni kwa sababu wewe si mwaminifu. Mungu anajaribu uaminifu wako. Haleluya.
Amen.
Pembe ya mafuta kwa wale wa ndugu zingine wa kina Daudi ilikataa, lakini ilipofika kwa Daudi mafuta ilishuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati mwingine tunaweza mimina mafuta ambayo hayatakuja juu yako. Kwa nini watu hawapokei? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu si waaminifu. Mungu anasema si huyu. Unajaribu kumimina mafuta, anasema si huyu. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiambia uje maombi hauji. Asanteni kwa kunyamaza kwenu, lakini ukweli ni kwamba Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Haleluya. Kama mwataka muinuliwe, lazima uwe mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujaribiwe. Kuna vitu hautavipokea rahisi rahisi hivyo. Vitu vya ufalme lazima ujaribiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Mungu si kama mwanadamu. Kama tungekuwa ni sisi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine tungewainua tu, lakini Mungu anaangalia jinsi umekuwa mwaminifu. Mpendwa, unapokaa mwaminifu katika hii huduma, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakuzawadi.
Haleluya.
Nasema Mungu atakuzawadi.
Amen.
Mungu atakuinua.
Amen.
Mungu atakuinua, atakubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa nini? Mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mtihani wa kuwa mwaminifu. Ingine mtihani wa pili. Bwana asifiwe. Hii ni mitihani lazima utaifanya katika ufalme tu. Hautaihepa. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia mtihani wa uaminifu huwa hautauhepa. Bwana asifiwe. Mwingine ni mtihani wa utiifu. Hawezi kuhuepa. Bwana asifiwe sana. Lazima Mungu akupitishie katika mtihani wa utiifu. Angalia Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwita Ibrahimu.
Na akamwambia, toka katika nchi yako mwenyewe na katikati ya jamaa yako, na nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ya kwamba atambariki na wale watakao. Samahani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Akapewa ahadi na Mungu ya kwamba atakuwa baraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini angalia ilipofika I think mstari wa 22, Mungu akampa mtihani wa utiifu. Akamwambia Abrahamu, mtoe mwanao yule unayempenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kama Mungu hakuwa specific, Bwana asifiwe, Ibrahimu angetoa mtoto wa Hajiru. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akawa specific, akamwambia yule unaye.
Yule unayempenda.
Halo.
Halo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule unayempenda uende umtoe katika mlima ambaye nitakaye kuonyesha. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu hakusita. Asubuhi na mapema akatandika punda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka pamoja na kijana wake pamoja na vijakazi wake. Siku tatu akitembea. Bwana asifiwe sana. Na akafika mahali akaona ule mlima kwa mbali. Akaambia wale wafanyikazi, bakeni hapa pamoja na punda. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunaenda ili tukaweze kumwabudu Bwana. Walipopiga hatua kidogo, maandiko inasema ya kwamba kijana akamuuliza baba yake, kuni ni hizi. Bwana asifiwe sana. Moto ni huu, sadaka iko wapi? Akamwambia Bwana atajitwalia. Haleluya. Walipofika kwa mlima, maandiko inasema ya kwamba wakatandaza kuni. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu akamfunga mtoto wake na akamlaza katika zile kuni, akainua kisu anataka kumchinja. Ndiposa akasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akasikia sauti ikimwambia, Ibrahimu, usimchinje mwanao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na baada ya hivyo Mungu akasema, sasa ninajua ya kwamba unanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba sasa kukubariki nitakubariki, atakaye kulani nitamlani.
Amen.
Hey, the test of obedience. Unajua kuna watu hatari. Unapokuwa mtiifu kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati mwingine hautababaika na kusumbuana na maadui. Mungu atashughulika na maadui zako.
Amen.
Wewe unalia maadui, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa mtiifu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatoroka kwa njia saba. Haleluya.
Amen.
Uaminifu, utiifu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Ibrahimu akawa mwaminifu ama akawa mtiifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kumtoa mtoto wake wa pekee. Leo kuna watu hata fungu la kumi si watiifu kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipata 1000 unakula zote. Ukipata 2000 unakula zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingine shida si zile ndogo. Zile ndogo kama shilingi 50 unaweza toa. Ukifika 100 unaweza toa. Bwana asifiwe sana. Wacha siku utapokea 20,000. Wacha siku utabarikiwa na 500,000. Bwana asifiwe. Kutoa hiyo 50,000 na uiweke kwa bahasha na uilete katika nyumba ya Bwana, hiyo inahitaji utiifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mimi si yule mhubiri wa kukwambia pokea. Najua hapa ukitii unapokea direct.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajaribiwa na Mungu Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na ng'ombe mzaliwa wa kwanza amezaliwa, na Mungu atahakikisha yule amezaliwa atakuwa wa kike. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anangojea uwe mwaminifu na utii. Lakini utasema wa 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 wa. Mungu sasa hapa utaelewa. Mungu hapa utafanya nini? Hapa lazima Mungu uelewe. Hii wacha niache nje kutoa ile ingine. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alikuweka kwa mtihani. Kama ungeachilia ile, Bwana Yesu asifiwe, ndio ingefanya nyingi zije. Lakini kwa sababu wewe ya kukosa kuelewa ukashikilia ile moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema hivi, kwa sababu kama Mungu hakukosa kumwachilia mtoto wake wa pekee, Bwana asifiwe sana. Je, atakosaje kutubariki na kila kitu tunachokihitaji? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufike mahali tuwe watiifu. Hey.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka summarize ujumbe wangu, maana naona masaa yangu yanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtiifu. Kama unataka kupanda viwango, kuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine watu wanaomba maombi mengi, lakini wanakosa utiifu mbele za Bwana. Utiifu ni muhimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Elisha alipoomba ya kwamba anahitaji upako maradufu, akaanza kupatiwa mtihani. Akaambiwa, Bwana Yesu asifiwe sana, umeomba kitu kigumu, lakini utakaponiona nikiondoka utapokea.
Amen.
Huo ndio mtihani. Ukiniona utapokea, usiponiona hautapokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu tunapoomba kuna mtihani anakupitishia. Wakati mwingi kuna vitu unaomba, Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu anaanza kukujaribu. Mungu anaanza kukupitishia katika mitihani. Na wakati mwingine mitihani mingine ni migumu, si rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si rahisi. Mungu anakujaribu aone kama wewe kweli moyo wako uko kwake. That's why ninawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kanisa ni wakati tukaweze kusimama katika njia ya uaminifu wa Mungu, katika njia ya utiifu wa Mungu. Mungu anapotuambia tufanye kitu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwe mtu wa kubishana na Mungu. Kuna watu wengi wanabaki wakibishana na Mungu na wanakosa baraka zao.
Amen.
Ni kweli Mungu anataka kupeleka level nyingine, lakini wewe unabishana na yeye, na the more unabishana na yeye utakuwa unabakia tu pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa bakia uwe mtiifu, na the more utakuwa mtiifu, Mungu atazidi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema akaweka macho yake pale kwa Elijah. Haleluya.
Amen.
Akipita hivi anamuona. Alihakikisha macho yake yasiondoke pale, maana kuna kitu aliahidiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na mpaka ikafika, maandiko yanasema ya kwamba kukaja upepo kama kisulisuli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikamchukua Elijah, na wakati alipokuwa anapaa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Akachukua lile vazi akaliachilia, na Elisha, Bwana asifiwe, akalishika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, maisha ya Elisha from that day yakabadilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wakaacha kumtafuta Mungu wa Elijah, wakaanza kumtafuta Mungu wa Elisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, watu wanataka wajue Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Mungu anataka ajulikane pia kupitia kwako. Sio kwa Bishop Jardine peke yake. Ako na wana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao wana wanastahili wapokee anointing. Wakiingia vijijini mambo yanabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakiingia maeneo vitu vinabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini je, tuko tayari kunyenyekea? Namaliza ujumbe wangu. Tuko tayari kunyenyekea? Haleluya.
Amen.
Watu hawapendi kunyenyekea. Mtu akiambiwa kidogo basi, Bwana asifiwe, ameondoka, amejidisconnect. Hii ni ya watu wa kiroho pekee yake ambao watapokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Let me tell you. Unaweza kuwa unatembea chini ya mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta. But if you are not connected to him or to her, Bwana asifiwe, utabakia tu pale kila siku king'ang'ana. Lakini siku utaanza kuwa mwaminifu, siku unapoanza kuwa mtiifu, Bwana asifiwe sana, baraka za Mungu zitaanza kudhihirika katika maisha yako. Mpendwa, hauhitaji Reinhard Bonnke atoke huku ametoka aje huku wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu ameachilia upako juu ya maisha yao. Mungu amekuweka chini ya mtumishi wa Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakaponyenyekea Mungu anakuinua.
Amen.
Hey!
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema hauhitaji Morris Cerullo aje huku wa nyumba ili ya kwamba uinuliwe. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Test of obedience. Lazima ujaribiwe. Kwa kile chochote unachotaka kupata, lazima ujaribiwe. True sons ni watu ambao wananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtu wa kunyenyekea, kwa hakika Mungu atakuinua. Haleluya.
Amina.
Mungu hakuchanganyikiwa kukuweka chini ya mafuta ya Bishop Jardine. Sasa mtaanza kuniangalia na macho mabaya. Nasema Mungu hakuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akulete hapa wa nyumba. Hakuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile alikuweka hapa, amekuita na amekuweka ili ya kwamba uwe mwaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa kijana na nikawa chini ya mchungaji anaitwa Mwajombo for 9 years. 9 years si miaka midogo. 9
Years.
Yes.
Ai, miaka 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko chini ya mtu. We si pastor, we si chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko tu pale unatumika. Ukitumwa speaker, haya mbio, nenda kachukue speaker ukalete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio utaongoza maombi jioni, uko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio utaongoza mkesha, uko hapo. Hiyo zake ni za Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ndio utahubiri kwa ushirika, niko hapo. For 9 good years. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilipofika wakati wa Mungu anataka kufanya vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu akitaka kufanya kitu anafanya.
Anafanya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akafanya makosa siku moja. Sema akafanya makosa.
Akafanya makosa.
Bwana asifiwe. Akasema leo siendi kwa meeting ya pastors na kutuma wewe, wewe ndio uniwakilishe.
Na hajakufanya.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaenda kwa hiyo meeting, nikapeleka report, nikamwambia ripoti za kanisa letu ndilo hili. Wakazichambua, wakapitia, wakafika kwa agenda. Bwana asifiwe sana. Wakasema mnajua kanisa la Werugha yule mchungaji ambaye alikuweko ameresign. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tutatafuta mtu ambaye ataenda Werugha.
Haya.
Kumbe nijipeleka. Mungu hupenda kuunganisha vitu. For 9 good years nimekuwa mwaminifu, nakaa chini yake, siongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anafanya njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Do you know from that day ndio Mungu akanipa kanisa hapa Werugha.
Si kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natumwa tu nipeleke ripoti kwa meeting. Kumbe hiyo hiyo siku ndio anatafuta mchungaji. Na hiyo hiyo siku ndio naambiwa sasa wewe. Ha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafunganya virago vyako kule uje Werugha. Mwambie jirani kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Mwambie kuwa mtiifu.
Kuwa mtiifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo mengine tunayatamani lakini lazima uende pole pole. Kuna watu wanataka tu wainuliwe leo wako hapa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upitie viwango. Lazima utarekebishwa. Na mwingine akirekebishwa anarusha mikono, anasema na hiyo huduma ikae. Wacha nikuambia, hawezi rushia Mungu mikono. Bwana asifiwe. Hawezi rushia Mungu mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi rushia Mungu mikono. Ai. Asha sijui atakuwa hapa karibu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kiti cha Asha kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi rushia Mungu mikono. Hey. Bwana asifiwe sana. So jioni hii ya leo, haleluya, tufanyike kuwa wana. Wana huwa ni watiifu. Haleluya. Wana hunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana huwa ni waaminifu. Wanapoambiwa kitu, Bwana asifiwe sana, wako tayari kufanya. Na ukiwa mwana utapokea kila baraka. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye Mungu huwa anaiachilia katika nyumba hiyo. Hebu simama kwa miguu yako. Naomba tu mwambie Bwana asante kwa neno lake. Kuna watu Mungu atawainua viwango tofauti kwa sababu ya kuwa waaminifu katika nyumba ya Bwana. Kuna watu Mungu atawafungulia milango. Mpendwa, usifikirie ya kwamba Mungu hawezi kubadilisha maisha yako. Kuna kitu nasikia ndani ya maisha yangu ya kwamba kuna watu Mungu atabadilisha maisha yao baada ya conference hii kwa sababu ya kuwa waaminifu mbele za Bwana. Inua tu mikono yako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante jioni ya leo. Mwambie Bwana asante kwa neno lako. Mwambie Bwana asante, asante, asante. Na kama kuna mahali ambapo haukuwa mwaminifu, mwambie Bwana naomba rehema, naomba nisamehe kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ndani ya jioni ya leo naomba kufanyika mwana katika nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naombea wana wako hawa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, jitukuze maishani mwao katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, Mungu wa ajabu, kuna vitu ambavyo Bwana wapenda kuviachilia katika maisha yao. Ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, watendee kwa utukufu wako Bwana. In the mighty name of Jesus, kung'ang'ana kuondoke juu yao. In the name of Jesus Christ, kila roho ambazo zimekuwa Bwana zikuwafungia kwa jina la Yesu, natangaza ziondoke in the mighty name of Jesus Christ. Shalaba katalabo zaya rikatalabo. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu yuko hapa ili kuweza kukubadilisha, kukupeleka viwango katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo umekuwa ukiyatamani, Mungu anaenda kuyaachilia katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuyaachilia katika maisha yako. Kuna viwango Mungu anataka kupeleke jioni ya leo in the mighty name of Jesus Christ. Oh, shakatalabo rikalabo sekete. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Baba, ninaiachilia maishani mwao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, jioni hii ya leo jitukuze maishani mwa mtu. Baba, tenda jambo kwa ajili ya mama yule, tenda jambo kwa ajili ya kijana yule. In the name of Jesus Christ. Oh, shakatalabosaya, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kila mmoja inua mikono yako juu. Kuna neema ya Bwana ndani ya maeneo haya jioni ya leo. Kuna neema ya Bwana ya kukusaidia. In the name of Jesus Christ. Shakalabu ripakatalababa. In the name of Jesus.
Naachilia neema hiyo juu ya maisha yako, hautang'ang'ana katika hiyo hali. In the mighty name of Jesus Christ. Bwana anakupeleka kiwango kingine cha utukufu katika jina la Yesu Kristo. Bwana achilia upako ambao utavunja nira ndani ya maisha yako, katika jamii yako. In the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Hizo hali ambazo umekuwa uking'ang'ana nazo, katika jina la Yesu ninatangaza jioni ya leo zikayeyuke. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana kufungulie mbingu leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi ni wako, upenyo uko juu yako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, na kila mmoja aseme amen.
Amen.